Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'da fa ya ibadullah ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, kama qala tabaraka wa ta'ala fi hukm alkitab alaziz ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'da, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, tunakutana tena katika somo kubwa, somo adhimu, somo zuri. Ni miongoni mwa tarasimu kubwa, tarasimu za moto, tarasimu zenye siri nyingi, tarasimu yenye kufanya mambo mengi mengi na mengi. Insha Allahu Taala nitawajuza kwa elimu yake, nitawajuza faida zake na nitawajuza utaratibu wake. Ila kabla tujaenda mbali huko, kama bado wewe huja subscribe Nadua Online TV, usipite bila kusubscribe hapo. Kama bado huja like Nadua Online TV, basi huja like hapo. Kuna comment hapo chini, umeelewa, una swali, una hoja, una shida nyingine tofauti tofauti, uta comment hapo chini. Mambo mengine makubwa utanipigia kwa namba yangu hizi unazoziona katika TV yako 0655 95 55 94. Kwa wale ambao wapo nje ya nchi wataanza na jumlisha, yani plus alafu 255 655 95 alafu 594. Kwa hiyo utafanya kama hivyo. Insha Allahu Taala. Tarasimu hii ni tarasimu yenye mambo makubwa. Katika kitabu nilichokuwa nacho miongoni mwa kitabu cha babu, hivyo vitabu vya kurithi, hii tarasimu nina imani huna uwezo wa kuiona ovyo, utaihangaika. Kwa hiyo hata unapoiona hapo unakuta hii ni tarasimu ya urithi. Kwa hiyo leo insha Allah na nyinyi nimeona niwapeni ili muweze kupata faida nazo insha Allahu Taala. Tarasimu hii unaweza ukaitumia kama kinga ya nyumba, ya mwili. Tarasimu hii unaweza ukaitumia kama mvuto wa biashara wa mwenyewe. Tarasimu hii unaweza ukaitumia hata kwenye kumuosha mtu. Tarasimu hii unaweza ukaitumika katika kuita mtu, yani mtu labda aliyekimbiwa na mwenzie. Tarasimu hii unaweza ukaitumia kama mbwata. Vile vile tarasimu hii unaweza ukaitumia katika wale ambao wanaenda kuomba kazi, lakini hata wale ambao wachimbaji wa madini, tarasimu hii na vile vile wanaweza wakaandikiwa katika maelezo maalumu, kisha wakaenda nayo katika zile sehemu zao, majini, mahudamu, mawalii, wazee waliokopo pale watawapokea na watamkidhia haja yake. Wanasema hii tarasimu ndani yake ina baraka kubwa. Hii tarasimu ndani yake ina miujiza mizito. Kwa hiyo mimi nitafundisha lakini mambo ya tiba yanahitajika mtu uweze kujiongeza sana. Kwa nini? Mfano, unahitaji kuiandika tarasimu hii kama kinga ya nyumba. Namna gani uweze uiandike? Utaiandika hii tarasimu kama unavyoiona, lakini pembeni yake unatakiwa uandike Surat al-Fatiha. Utaiandika Surat al-Fatiha mara tatu kwa kuzungushia. Unazungusha hii tarasimu pembeni yake Surat al-Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim mpaka wala dhalin. Unaiandika humu pembeni vizuri sana, kisha ziandike tarasimu tano. Ukishamaliza kuziandika tarasimu tano, unachohitajika sasa pale utafute ubani mashtaka kandar, tafuta dawa inaitwa kandar. Utatafuta na udi ambao tarasimu hii inatumia sana udi, udi wa sandalwood. Kwa hiyo ukishapata udi wako wa sandalwood, unachukua na hiyo kandar na ubani mashtaka, unachoma. Wakati unachoma wasomea Ayatul Kursi 7, unazisoma zote. Kwa mfano unazishika zote zile umezanani, umezikunja vizuri, soma.
Allahu la ilaha huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Kwa hizi unaiandika, lakini sasa hii ukishamaliza unaisomea hizi mara 7 wakati pale unafusha. Ukimaliza kufusha, chukua hiyo tarasimu yako kaizike kwenye mji wako kwa nia. Kila pembe zika moja, katikati ya mji weka moja. Ninavyokuambia utaona ajabu siku ya usiku utaozika, asubuhi kama kuna mwanga katika ndani ya nyumba yako, kama kuna mchawi alikuwa anapenda kuwasogeleeni hataweza kufika na ataama kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile hii tarasimu tumezungumza inatumika katika masuala mbalimbali, labda unataka kwenda una nuksi, labda unataka kusafisha nyota yako, unataka kufungua vifungo, unataka kufanya mambo yako mbalimbali yamevurugika, unataka kuyaseti. Iandike hii tarasimu kama unavyoiona, pembeni yake utaandika alamu na shiraha kwa herufi moja moja, mutafarriqat alhurufia, faktub haulahu, utaiandika pembeni yake. Mwandishi alisema hivyo, utaiandika pembeni yake kwa herufi moja moja, utairudia tena mara tatu. Ukishaimaliza chukua vitu vyako kama nilivyokuelekeza, lakini huko haitumiki ubani mashtaka, huko unatumika kandar na udi ule ule, lakini udi uwe muratibi, udi ambao wenye maji maji. Kwa unachotakiwa unauchukua udi wako ule, mfano kama umechukua sandalwood, utaupurua katika kile kijiti chake, kisha wewe paka mafuta ya miski ule udi, changanisha na kandari yako. Wakati unasoma, unayosoma ni ya Kursi, Allahu la ilaha wala hayyul qayyum la ta'khudhu, mpaka mwisho utasoma mara 7. Tia nia yako ya Allah bi. Na hii katika kumuosha mtu, kumfungua mtu, kumwondosha mtu nuksi na vitu vingine. Wewe unachotakiwa unaandika moja tu. Ukimaliza hapo ndo unakuja kuitengeneza sasa, unaisomea. Sasa kuna mawili, unaweza ukayasomea maji ama ukaisomea yenyewe. Kwa yote ni sahihi, yote ni mipito tu. Kwa ukishamaliza kuisomea hiyo, unaitia kwenye nani, unatia nia yako, ya Rabbi, naomba unikizie haja yangu kwa baraka ya hii tarasimu na herufi zako hizi tukufu kutoka katika majina yako, na kuomba Mwenyezi Mungu niondoshe nuksi, uniondoshe mabaraha, nataka nipate ndoa, nipate mchumba, nipate na vitu vingine kwa baraka zake Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi suma wallahi, utaichanganya kwenye maji hii, kisha utatumia maji yale kuoga kutwa mara mbili. Kwa hiyo unapotakiwa umemaliza, kama umefanya tendo la ndoa, oga maji vizuri, yaani unatakiwa uwe tohara. Ukiwa na hedhi usioge, sawa. Kwa hiyo unaoga maji yako kwa nia ya kuondosha mikosi, kwa nia ya kujifungua, kwa nia ya kufanya kuondosha shida na vitu vingine. Insha Allah utaona ajabu sana. Kwa hiyo utananiu. Lakini vile vile hii ni tarasimu inatumika kwenye maradhi, kwa mtu mwenye maradhi aiandike hii tarasimu, aziandike 7 hizi tarasimu, kisha zitie kwenye maji lita 2 kwa mfano, ama lita 1.5, kisha hataisomea Ayatul Kursi mara 7. Akishaisomea Ayatul Kursi mara 7, aweke ndani yake chumvi ya mawe punje 21, aweke na kijiko cha alititi kidogo. Mwenye maradhi ya kijini, mwenye maradhi ya kurogwa, labda una maradhi mengine ambayo labda moyo nini, na maradhi ambayo sisi gumu kuyafahamu, ngumu kuyajua, basi andika hii tarasimu, utaweza kuona ajabu sana. Lakini unahitaji wewe, wanasema tuhibu faidha taktubu hadhi tarasimu, mwandishi anasema hivyo, utapoiandika tarasimu halka ala dhiraihi, ukaiweka katika simu sawa sawa vizuri, kwa yule mwenye kuhitaji kupendwa, mwenye kuhitaji mahaba, iandike tarasimu hii sawa sawa. Pembeni yake hii tarasimu utaiandika mnani hii haramu na sheraa vile vile kwa kuizungushia pembeni yake. Alafu kishamaliza hapo utaisomea Ayatul Kursi mara 7, lakini wakati unaisomea utabohurisha ama utafukiza kandari pamoja na udi ambao vile vile wenye maji maji ambao umeupaka mafuta ya miski meupe vizuri.
Kisha ukishamaliza kusomea, sema Mwenyezi Mungu, nataka niwe makubur, niwe nakubalika, niwe nasikilizwa na kila mtoto na wakubwa, wadogo, sijui wanawake, wa kiume, majini na nini, wanapendwa ala jamii khalaiki, utapenda na kila kiumbe kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utachofanya sasa wewe, hii tarasimu kama unaenda kuomba kazi, unaweza ukaweka hata juu ya kofia yako. Unaenda kwenye kesi unataka ukasikiliza, unaweza kuweka katika juu ya kofia yako, unaweza ukafunga kwenye mkono, unaweza nini, ili mradi tu iwe pamoja na wewe, basi tahabbaka habbal adhim, utapendwa mapenzi makubwa na kila mtu. Kwa hiyo tarasimu ina mambo mengi sana. Hii tarasimu ina mipito mingi sana. Hii tarasimu ina miujiza mingi sana. Nawaambia tumia hii tarasimu, inshallah majibu mwenyewe utayapata. Sio mimi ni unipe, majibu mwenyewe utayapata, kwa sababu lengo langu ujisaidie umalize inshallah. Kwa wale ambao watahitaji kurudisha majibu, sina shaka na hiyo tarasimu, la shaka fi, haina shaka ndani yake wala tabu yeyote. Usisahau kama hapa unaangalia ni Nadua Online TV. Insha Allah Taala tukutane katika masomo yaliyopita yatakuja, na usikose kufuatilia masomo yaliyopita ili uweze kupata elimu tofauti tofauti. Mimi wako ni Mwalimu Ibuka, na ulikuwa unaangalia tarasimu ya miujiza kwa jambo lolote. Tarasimu hii inaingia katika faraka, tarasimu hii inaingia katika mambo ya ikhtaru nafsi la aduwaki na mambo mengine. Kwa hiyo ina mambo mengi na mambo mengi, lakini ina mipito tofauti tofauti. Kwa hiyo leo tulizike na hivi, tusubirie vitu vingine insha Allah Taala utaviweza kuvipata. Kwa wale ambao bado hawajajiunga katika grupu la WhatsApp, utatuma neno niunge kwenda namba hizo ambazo unazoziona. Lakini vile vile kwa wale ambao watahitaji kupata kitabu kitachowasaidia kwenye dua, kwenye tiba, kufahamu hadithi mbalimbali za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni miujiza mizito ya surati Inna anzalnahu fi lailatul qadr, utakipata kwa njia ya mtandao tu bila shaka yoyote. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.